Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 19 aya ya 45 hadi ya 48. Yesu ameingia hekaluni Yerusalemu. Alipoingia pale akakuta watu wanafanya biashara katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Akawaambia, ondokeni. Akawatoa. Akasema, mmegeuza nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Nyumba ya baba yangu, yani hekalu, akasema lipo kwa ajili ya sala, nanyi mmegeuza kuwa pango la wanyang'anyi. Yesu anakuwa mkali sana. Jana tumesikia kwamba anaulilia Yerusalemu vile ilivyokuwa imepambwa. Yerusalemu ilikuwa ni, na ndivyo ilivyo kwamba hekalu kubwa ambalo Mfalme Sulemani alikuwa amelijenga ilikuwa ni liko hapo, na kwa kawaida Wayahudi kila mwaka mara tatu lazima waende katika lile hekalu la Yerusalemu kwa ajili ya kutoa sadaka, sadaka za dhambi, sadaka za shukrani za mavuno, na pia katika sikukuu ya Pentekoste. Na masharti mojawapo katika lile hekalu ilikuwa ni kwamba ukitoka huko na sadaka zako huruhusiwi kutoa fedha nje ya zile ambazo zinapaswa kuweza kuchukuliwa katika lile hekalu, yani shekeli. Na vile pia wale waliokuwa wakifanya huduma hapo, makuhani na Masadukayo, wakageuza fursa ya kufanya biashara, kuuza kondoo kwa ajili ya wale wageni waliokuwa wanakuja. Kwa hiyo wakawa wanafanya dhuluma kubwa sana. Hasa eneo la nje ambalo ndio ilikuwa wanauza kondoo kwa ajili ya kutolea sadaka na kubadilisha fedha waweze kupata fedha kwa ajili ya kutoa sadaka. Yesu anakuja anakuwa mkali kwamba mmegeuza nyumba ya baba yangu kwamba imekuwa ni sehemu ya pango la wanyang'anyi. Kile kitendo ambacho Yesu anakemea katika swala zima la hekalu la Yerusalemu ambalo walikuwa wamegeuza kwamba ni sehemu ya kufanyia biashara, Yesu aweza kukemea hadi katika mazingira ya sasa hivi. Hekalu la sasa hivi ni makanisa ambayo tuko nayo. Tunaweza kugeuza makanisa yetu badala ya kuweza kuwa ni sehemu ya watu kukutana na Mwenyezi Mungu, kuweza kuwa ni sehemu ya sala, tukageuza ikawa ni sehemu ya biashara, kufanya minada mbalimbali na vitu vingine. Tunageuza hekalu la Mwenyezi Mungu kuweza kuwa ni sehemu ya biashara. Tumeondoa kabisa ule utakatifu, watu wakutane na Mwenyezi Mungu. Hata maneno yetu mara kwa mara ambayo tumekuwa tukizungumza ni katika swala zima la mambo mbalimbali na si katika swala zima la mambo ya kiroho. Hilo Yesu analikemea sana. Na hekalu jingine ambalo Yesu analikemea, Paulo alizungumza akasema kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Naweza kugeuza mwili wangu ukawa ni sehemu ya biashara, sehemu ya biashara kwa watu. Nikashindwa kuweza kutambua kabisa kama ndani ya nafsi yangu ni sehemu ambapo mimi nakutana na Mwenyezi Mungu, ni sehemu ya sala. Nikaanza kufanya biashara, biashara za uongo, biashara za ukahaba, biashara za ulevi, biashara za kuweka mahirizi mbalimbali. Nimelichafua hekalu la Mwenyezi Mungu. Nikasahau kabisa kwamba siku moja Yesu atakuja na nitakuja kutoa hesabu namna gani nilivyoweza kuja kuishi. Leo Yesu anataka tuweze kurekebisha mtindo wa maisha. Tusigeuze miili yetu kwamba ni sehemu ya biashara kwa watu. Tusigeuze nyumba za Mwenyezi Mungu kwamba ni sehemu za biashara. Tugeuze miili yetu kuweza kuwa ni sehemu ya sala. Tukutane na Mwenyezi Mungu katika miili yetu. Tusitumie muda mwingi kukutana na vitu na watu. Tugeuze mahekalu yetu mbalimbali kwamba tukutane na Mwenyezi Mungu, na hilo ndio la msingi zaidi. Mambo mengine yote tuyaache. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.